Kiko katika swali. Na mtazamaji, kwa majina yangu ni Reverend Ayubu Musyoka Nzui, Deliverance Church International, Hopeland, tuko Mombasa. Karibu sana. Karibu sana mtazamaji, mwenyeji, mgeni. Ukitufuata hapo tupo. Twapenda Mungu, twapenda watu. Hatuuzi mafuta wala vitambara, hatusukumi watu wala chumvi hatuuzi. Chumvi yauzwa madukani, hatuuzi chumvi hapa. Lakini hapa tunaomba Mungu wa majeshi na Yesu Kristo mwanawe na Roho Mtakatifu ndiye msaidizi. Tunaamini utatu wa Roho Mtakatifu. Wala hawaamini utatu wa Roho Mtakatifu, hiyo haiko katika itikadi zetu hapa. Haiko. Sisi doctrine yetu tunaamini utatu wa Roho Mtakatifu, ila Mungu ni mmoja tu. Tunaamini kujazwa na Roho Mtakatifu. Tunaamini ubatizo wa maji mengi.
Amen.
Tunaamini kuombea wagonjwa wapone bila sarakasi.
Amen. Amen.
Amen. Tunaamini kufundisha watu neno. Word impartation. God bless. Kichwa cha ujumbe. Why are you comfortable? Basi hicho ndio kichwa cha ujumbe. Why are you comfortable? Comfortable. Nikieleza Kiswahili ni raha bila shida. Yaani unaburudika. To be comfortable ni kuburudika. Ni mtu mwenye faraja. Ana faraja ya kutosha. Yaani amekaa. Amestarehe. Mbona umestarehe? Una hali njema sana. You are comfortable. Umepata kitulizo. Mtu akipata kitulizo, amepata raha, amepata pumziko, amestarehe. Mwambie mwenzako, muulize mwenzako, mbona umestarehe sana? Inaonekana huna wasiwasi wewe. Muulize mwenzako, ndio kwako unastarehe. Huna mtu anaweza kukufanya umjali? Muulize, huna mtu anayeweza kukufanya umjali? Basi tusome Nehemia. Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza hadi wa tatu. Fikiri kila mmoja yuko pale, ni muhimu sana. Nasoma kitabu cha Nehemia mlango wa kwanza mstari wa kwanza. Angalia mbele kidogo. Nehemia ni kati ya wale watu waliotolewa Jerusalem wakaenda uhamishoni kule Babiloni na Nebukadneza. Nisikilize kimakini. Na kwanza tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa majeshi, nimesimama tena kwenye madhabahu. Asante kwa wewe Roho Mtakatifu unayekaa ndani mwangu. Unapoongea na watu hawa, ni watu wako Mungu. Naomba unipe usemi wa sawa, nisiwachanganye. Watu hawa ni wako. Bwana, wasaidie kila mmoja wao asikie neno hili, likoroge moyo wake kwa uzuri, ili akitoka hapa awe na maamuzi ya busara ya kusaidia watu wa kwao na yeye mwenyewe na kazi yako. Mungu, asante. Nakuhitaji sana Roho Mtakatifu, sana tena. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba. So Nehemia alikuwa ni mtu anayehusika sana. Nehemia hakuwa njaa. Nehemia alikuwa na mavazi, alikuwa analala mahali pazuri, hakuwa mhitaji. Labda wewe ni mhitaji, unahitaji fedha, Labda wewe ni mhitaji, unahitaji karo za shule za mwanao, mhitaji wewe unalipa loan, wewe ni mhitaji unahitaji pesa ya chama, wewe ni mhitaji ukapigiwa simu kutoka nyumbani, kule nyumbani kunahitajika hela, bla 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 bla, na mambo mengine na mahitaji mengine yaliyofanana na hayo na yako ndani. Utajaza mwenyewe kadri nilivyosimama hapa. Lakini Nehemia yeye hakuwa na hayo mahitaji. Kazi yake ni nini mbele ya mfalme? Kazi yake alikuwa ni mnyweshaji vinywaji kwa mfalme, juice. Yeye hangesavu mchele. Nehemia alikuwa kazi yake si kusavu mchele wala mkimo wala nataja vyakula vya leo. Kulikuwa na vyakula vya wakati huo, wala mkate, wala kazi yake ilikuwa ni juice au matunda peke yake. Maana ndivyo ikulu kulivyo. Maana hela ipo, bajeti ipo. Kwa hivyo wa dry clean mwingine, wa maua tofauti, dereva kazi yake ni udereva, akimaliza njoo ulale ukae. Like that. Nehemia naye alikuwa ni mnyeshaji. Lakini one thing is this, he was a concerned man. Acha nisome, tuende kwa Biblia. Habari ya Nehemia mwana wa Hakalia ikawa katika mwezi wa Kisleu mwaka wa 20 nilipokuwepo Shushani ngomeni. Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda. Nami nikawauliza. In your Bible, kama unge underline, kama huwa una underline. If you don't underline your Bible, just leave it please. I should not force you. Kama unasoma ya simu, no problem. Lakini the word nikawauliza, be concerned, not that one word. Nikawauliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia, na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto. Dama verse 4, nenda moja kwa moja mpaka mwisho. Kwa hiyo there's a reason why we should read the whole.
Hata ikawa niliposikia maneno hayo, nikaketi nikalia, nikaomboleza siku kadha wa kadha. Kisha nikafunga, nikaomba mbele za Mungu wa mbinguni. Nikasema, nakusihi e Bwana Mungu wa mbinguni, Mungu mkuu, mwenye kuogofya, mwenye kutimiza agano lake na rehema zake kwa hao wampendao na kuzishika amri zake.
Nenda haraka kidogo.
Tega sikio lako, macho yako yakafumbuke, upate kuyasikiliza maombi ya mtumishi wako ninayaomba mbele zako wakati huu, mchana na usiku, kwa ajili ya wana wa Israeli watumishi wako, hapo ninapoziungama dhambi za wana wa Israeli tulizozifanya juu yako. Naam, mimi na nyumba ya baba yangu tumefanya dhambi, tumetenda maovu mengi juu yako, wala hatukuzishika amri wala sheria wala hukumu ulizomwamuru Musa mtumishi wako. Na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako ukisema, mkikosa nitawatawanya kati ya mataifa. Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Basi watu hao ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uwezo wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Ee Bwana, nakusihi litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kuliita jina lako na kuomba sana, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele ya mtu huyu.
Kwako hakuna mbele pale in brackets.
Mbele pale kwa Biblia yangu hii ni ya Dar es Salaam. Hapa inasema maana in brackets, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme. Kuna wengine Biblia yao imeandikwa namna hiyo. Sasa tuendelee kusoma. Verse chapter 2 verse 1 to 5. Read that.
Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme, nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote.
Hapo kidogo sasa, hapo tu ndio nitaanzia, angalia mbele. Niongee na wewe kidogo. Tafadhali mimi naomba niongee na wewe kidogo. Lakini kwa muda wako mimi niongee na wewe kidogo, mimi nitashukuru sana. Huyu ni Nehemia. Nehemia ni mnyweshaji katika lango la mfalme ama katika ikulu kule Babylon. Mtu huyu aliishi maisha si ya kusahau watu wa kwao. Ni kuonyesha alikuwa na ufahamu wa kukumbuka watu wa kwao. Kama vile wewe unatakikana ukiwa Mombasa, ukiwa popote ulipo, uwe unakumbuka wazazi wako, uwe unakumbuka nduguzo, uwe unakumbuka jamii yako mahali walipo, wawe na raha ama wawe na huzuni, wawe ni watu wanaendeleaje, ile kujua tu wanaendeleaje.
Amen. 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 Amen.
This man was concerned, mpaka anauliza, akauliza, je, wakoje wale waliosalia kule Jerusalem?
Amen.
How are they?
Yes.
This man had a concern, had a concern.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Kuna watu huwa I am applying, ninaenda nikiapply, ndio sasa wewe uendelee kufunguka macho yako vizuri. Mtu ni jamii yako, huyu ni jamii yako, your uncle, your mom, your dad. Unajua kuna watu wengine wakisha kuwa wamepata hawashughuliki hata kujua mama yake na baba yake anaendeleaje. Hata simu yenyewe hawezi kuinua simu akapigia mzazi wake.
Aha.
There are people they are not concerned.
Eh. Eh.
Hii ni ajabu sana ya life.
Eh. Eh.
There are people hataki kujua dada zake, ndugu zake wanaendeleaje. Anafikiri akiwapigia simu ataulizwa pesa.
Aha.
Nehemiah was concerned.
Amen.
Was concerned, anauliza wakoje? Maana nyinyi mnatoka Yuda, wakoje? Na wao wanamwambia hawako salama, wako na mashutumu mengi.
Eh. Amen. Ah.
Anauliza kivipi?
Eh.
Anaambiwa come on, ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yamechomwa moto. This man, huzuni ikamwingia.
Amen. Mm.
A saved Christian, mtu aliyeokoka ambaye amejazwa na Roho, anampenda Yesu, anatakikana awe ni mtu concerned.
Aha. Amen. Amen. Amen.
Either unalala nyumba nzuri, unalalia godoro zuri, una gari lako, una biashara yako, una payslip, una mshahara mzuri, bufentando laza, una biashara nzuri, lakini you should be concerned.
Aha. Aha. Yes. Ah. Amen. Amen. Eh. Amen.
I'm speaking about concern.
Amen.
Why are you just comfortable?
Aha.
Yani wewe you are comfortable.
Mm-hmm. Mm.
Mbona mimi I am not comfortable when I am seeing this?
Yes. Amen.
Mimi naona
Amen. Amen.
Nehemiah, I was concerned. The man was concerned. Mara nyingine hata watu si kwamba wanahitaji kukuuliza hela, hata credit hawataki.
Yes.
Wanahitaji tu fulani si atujulie hali, ajue hali yetu sisi tunaendeleaje.
Amen. Amen.
Hata wengine tangu muoe, you are not concerned na mother-in-laws and father-in-laws, you are not concerned. Hata ushughulike kabisa. Mama ulipata mke na sasa basi umepata mke. Sasa ulipata mke wewe. Naongea na wanaume hapa waliopata wake.
Amen. Amen. Amen.
Ulipata mke, sasa una mke. Sasa shauri yenu mkae huko.
Amen.
Kwanza mlinitisha mahari mengi sana.
Mm.
Sasa hata huna haja ya kupiga simu ujue wanaendeleaje. You are messy.
Uh-huh. Amen. Amen.
Umemkosa ndugu, umemkosa dada. Jua hali, waendeleaje?
Yes.
Waendeleaje?
Amen.
Mbona ulikuja kwa ibada ukasema we ni mmoja wetu, mbona hatukuoni? Mbona sija kuona?
Aha.
Usiogope kuuliza hivyo.
Amen.
Be concerned.
Yes.
Why are you just comfortable?
Amen.
I'm just comfortable. Mshirika yuko comfortable. Kuja ibada, ngojea Sunday nyingine na kuja ibada. Bible study huji, prayers huji, kesha ya mama huji. Ah, comfortable. Mwambie mwenzako I'm comfortable. Mwambie I am comfortable. Mwambie I am one of those who are comfortable. Mwambie hata mimi hao wanastarehe, hata mimi ni mmoja wa wale wanastarehe. Naona watu wanaogopa eh? Kumbe hamtaki kukiri hivyo eh? Haya, nisaidieni watu wa Mungu. Itikeni yeye, watu wa Mungu eh. Watu wa Mungu eh. Sitaki kukumbuka nyuma. Manake wengine mtu akitaja nyuma unataka kumlaumu ametaja nyuma.
Eh.
Kwa nini ametutajia nyuma yake?
Uh-huh. Eh.
Nakutajia nyuma yangu.
Eh.
Maana kama ni kuombewa, kama sikuombewa, singefika hapa nilipo.
Eh. Eh. Amen.
Nilikuwa na watu wananiombea, wanakesha wakiniombea.
Amen. Yes.
Nakosa hao watu saa hii.
Amen.
Na hiyo ndio nyinyi hamtaki kusikia. Wacha nikukoroge.
Mm-hmm. Amen. Amen.
No, you don't pray for me. Huwa niombea jioni ukilala. Na hayo sio maombi yanayohitajika.
Eh.
Kwanza wewe ndio mtu wa kulia haswa wewe machozi. Sasa unaona Reverend mimi ananiota nakaa hapa mbele. Ama naota kila mtu.
Amen.
Hata wewe Anastasia ushaacha.
Mm.
Wewe sikutaji dama ndio ulisahau kabisa. Baba wajaribu jaribu.
Amen.
Wajaribu jaribu.
Amen.
Leo sina rafiki hapa.
Amen.
Me, I want to tell you this.
Mm.
Unaona huu mjengo huu?
Eh.
Unaona huu mjengo huu?
Amen.
Mimi unajua, where is Baba Sheila?
Mm.
Unajua nini? Eh? Wewe ndio unakuja kunichukua. Unatakana kuwe na van ya hapa. Mimi na maono ya van.
Amen. Amen.
Church van.
Amen.
Inachukua watu SGR.
Amen.
Inachukua watu Miritini Bomu sijui wapi.
Amen. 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 Amen.
Inachukua watu huko Mikindani.
Amen.
Mimi nina maono bwana.
Yes. Amen.
Ukiniona niko hapa hivi, wembamba wembamba huu, ni maono ndio nimebeba, ndio yananisumbua.
Oh yes. Amen. Yes. Amen.
Lakini ninahitaji watu ambao nitapata backup.
Yes.
Backup, sina backup.
Amen. Aha.
Backup ni ya maombi, backup si ya watu wanakula.
Amen. Amen. Amen.
Sina rafiki.
Mm.
Sina rafiki kabisa.
Mm. Amen.
Sometimes sisi tunataka kulaumu sana. Lakini Nehemia anauliza wakoje? Anaambiwa come on, mashutumu ni mengi, malango yamechomwa moto, ukuta umebomolewa, there is nothing there. Akasema come on na mashaka ya bahuvanale.
Amen. Yes. Mm.
Akaomba hayo maombi umesikia.
Mm. Amen.
Sasa what is happening from verse 1 chapter 2? Kunatendeka nini chapter 2 verse 1?
Hallelujah.
Habari za Nehemia mwana wa Hakalia, sorry, chapter 2.
Amemaliza maombi sasa. Lakini there is something inside Nehemiah.
Amen. Mm.
Kuna kitu yule mtu wa Mungu amebeba.
Yes.
Unaona watu wa kwenu wamesunguka, lakini wewe una starehe, you are very comfortable.
Aha.
Unaona katika boma lenu hakuna watu wanaosoma, wanasonga, wanasonga, hakuna watu wanaosonga. Baba yako hakusonga, mama yako hakusonga kielimu, hata nyinyi hamsongi.
Aha. Aha. Aha.
Wewe unaona we are comfortable. No, I'm saying no.
Amen. Amen. Amen.
Where is Sarah Benjamin? Simama mami.
Amen.
Come here.
Amen. Mm. Amen.
Na nyinyi watu wa Mungu, msithubutu mimi nije nitoe machozi mbele yenu.
Mm.
I'm not supposed to weep in front of you.
Amen. Amen.
I'm not supposed to weep in front of you. Makosa.
Mm.
You see this lady? This lady could fast 3 days.
Amen. Amen.
Pana mchezo. 3 days.
Amen.
Hali hanywi na anafanya shughuli za nyumba.
Amen.
This lady, clap for her.
Amen.
Where's Peteo? Peteo uko wapi? Where is Peteo? Ameenda. Ameenda kazini. Ameenda kazini. Peteo uko wapi? Ni mgonjwa. Amelala. Ni mgonjwa. Apone kwa jina la Yesu hapo. Unajua kwa nini? Nataka niseme hivi. Listen, baba. Kuna watu waliombewa.
Amen.
Ne Jeremiah anaambiwaje?
Amen.
Kabla mimba yako ni nini? Hebu nisaidie baba, maana niko ndani ya upako, mara nyingine vitu huwa vina evaporate. Before you were formed, kabla hujatungwa mimba yako, mimi nilikujua na nilikuchagua kabla hujazaliwa. Amafusi tena. Kabla hujatungwa mimba, mimi nilikujua, na kabla uzaliwe nimekuchagua.
Yes. Amen. Amen.
Sasa kuna watu kama fusi maluza nata, kabla mfahamikiane na huyu binti, ameni, Diana alijulikana, Peteo alijulikana na Mwende alijulikana.
Amen.
Aisemenda yohufanale, hakuna mtoto yoyote wako atakayeenda nje ya wewe mahali umekanyaga. Umekanyaga njia ya wokovu. Nataka nitangaze hiyo. Hiyo ndio nilisikia usiku.
Amen.
Kuna mzaa.
Amen. Amen. Amen.
Yes. Wengine mliombe, wengine mliombewa kitambo sana. Nena mimi.
Amen.
Wengine mliombewa kitambo sana.
Amen.
Senior daughter, you have to weep for your children.
Oh yes. Amen.
Maana wewe uliolewa ndoa takatifu.
Amen.
Tena wewe uliokoka ukiwa mdogo, kwa nini watu waende hivi? Daughter, mara nyingine tusimame, let us not be comfortable. Mara nyingine tusimame tukatae.
Yes. Amen. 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 Amen.
Baba Henry, yes. Your children are young. Are young. But this is the time.
Yes.
Make a covenant with God.
Amen.
Now if you make a unaona watu kama hawa baba waliombewa hawa.
Amen.
Usione hawa waliombewa.
Amen.
Hata tu ni biologically watu kukutana ndo mtu ndo mwanadamu wa ni kijana ni msichana ni kijana wa. Yeye hana habari kwamba aliombewa.
Amen.
Nafanya mchezo na nduru za yule mama.
Amen.
Na machozi ya mzee akipiga magoti.
Amen.
Yeye unamuona na afya yake ni mweupe, hana habari.
Amen.
Where are you, Kasongo? Where are you, daughter? Stand up. Well, I'm speaking something here.
Amen.
Listen. Those tears of that man. Those tears.
Amen.
None of these tears.
Amen.
These tears. Yale machozi unaona. Unaona? The tears. Zile nduru za yule mama. Si za bure.
Amen.
I want to assure you.
Yes.
Na ujue si za bure. Mfumba ya mazidata. Je ya mahamera. Isaiah 45 verse 19 read. God, thank you. Read. Si za bure.
Amen.
Si za bure. Inasemaje? Ehe.
Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza.
Sikusema kwa siri Katika mahali pa nchi Ngurudia tena.
ya giza. Sikusema kwa siri katika mahali pa nchi ya giza.
Sikusema kwa siri Katika mahali pa nchi ya giza.
Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure.
Sikuwaambia wazao wa Yakobo, nitafuteni bure. Basi kama sikuwaambia uzao wa Yakobo mtafute bure.
Mimi si Mungu huyo wa kutafutwa bure. Mimi nikitafutwa mimi naonekana. Mimi nikitafutwa mimi naonekana. Ndio habari nataka nikwambie. Don't be comfortable. Tafuta Mungu utamuona Mungu. Lilia Mungu utamuona Mungu. Hamjasikia? Tafuta Mungu utamuona Mungu. Tafuta Mungu utamuona Mungu. Hamjasikia? Ndio nitarudia sana. Tafuta Mungu utamuona Mungu. Wacha kustarehe. Wacha kustarehe. Wacha kustarehe. Wacha kustarehe. Tafuta Mungu umuone Mungu. Life.
Amen. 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 Amen.
Where is mama, my wife? Nyosha mkono tu mami, nyosha mkono ndugu yangu.
Hallelujah.
Maana mimi niko na wewe.
Yes.
Zile sadaka umekuwa ukitoa juu ya watoto wetu si za bure.
Amen. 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 Amen.
Si za bure.
Yes.
Mufe kaya bahatazizi.
Amen. Yes.
Hapa juzi niambia Mungu, afya ya yule mama,
Amen. Amen.
sukari lazima ishuke.
Ishuke.
Mimi mwenyewe nikamwambia, come on.
Amen. Amen.
Hallelujah.
Amen.
Galatians, hebu nenda Galatians. Sekatayaba.
Hallelujah.
Mimi nasikia maneno hapa rohoni hata.
Amen.
Galatians huko. Haya.
Amen.
Verse 6. Galatians chapter 6 verse 6. Kwa haraka sana andika kama unaandika. Kama ni simu yako fungua. Twende pamoja. I am under the anointing. I want to move on now. Galatians chapter 6:6. Mwanafunzi na amshirikishe mkufunzi wake katika mema yote. Msidanganyike, Mungu hadhihakiwi.
Amen.
Kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
Yes.
Bas, full stop.
Amen. Aha. Amen. Amen.
Hujaniona, come on.
Amen.
Piga Yesu makofi, niko hivi. Chochote mufika tayabahunaza.
Yes.
Mungu hadhihakiwi.
Yes.
Maana ukipanda mwembe utazaa maembe.
Aha. Maembe.
Kama ni riboribo, embe la riboribo. Huwezi kupanda ngoe na kukatoka maembe ya riboribo.
Aha. No, no.
Huwezi kupanda riboribo na kukatoka dodo.
Yes.
Haiwezekani.
Yes.
Mimi ni mkulima, ninaelewa vizuri.
Amen. Yes.
Huwezi kupanda mnazi Pemba na ukatoka mnazi ume.
Yes.
Come on.
Amen.
Pemba ni kana kadogo, kana keupe. Kanakaa sana, lakini kanazaa hapa. Sasa kama ulipanda ile mbegu nyingine, binti mama Marioni, huu nao utazalia hapo. Kama ni mrefu ni kiangazi kirefu 7 years.
Amen.
Naongea na mtu hapa. Kama ni mlimao, ni mlimao. Kama ni mkapu, ni mkapu.
Amen.
Kama ni tamchungu,
Yes.
ni tamchungu, ni tamchungu. Kama ni ndimu, ndimu. Cheza, amalizia kama ni cheza ni che.
Yes.
Maana pandacho mtu. Haya, nimeenda huko vipi? Na kurejesha kwa mama, I'm not confused.
Yes. Amen.
Ukisikia natoa mfano, I go back to where I started.
Amen. Yes.
Pigia Yesu makofi. Weka hivi vitu vyako vyote, pigia Yesu makofi. Pigia Yesu makofi vizuri.
Amen.
Mfetana. Nikamwambia Mungu hadhihakiwi. Apandacho mtu ndicho atavuna.
Amen.
Kama umeamua kuchukua step hii, wewe mama, sukari lazima ishuke.
Yes. Yes.
Maana ninajua Mungu wangu hatafuti bure, hatafuti bure, hatafuti bure, hatafuti bure.
Yes. Yes.
Na ukiapply system yoyote ya uponyaji, Mungu anasikia.
Amen.
Mungu si dhalimu, si dhalimu.
Amen. Hallelujah.
Mungu si dhalimu.
Amen. Yes. Amen.
Sikumwambia Yakobo nitafute bure. Tafuta Mungu kwa ajili ya wanao.
Yes.
Tafuta Mungu kwa ajili ya wajukuu.
Amen.
Tafuta Mungu kwa ajili ya mumeo.
Yes. Amen. Yes. Amen. Amen.
Bibi, Chini. Kama
Amen. Hallelujah.
mufe nalo.
Amen.
Mufe. Mungu anatumia mtu yoyo.
Yes. Amen.
Huku nyinyi hata msishangilii huku.
Amen.
Mungu anatumia mtu yoyo.
Yoyote.
God can use those sons of yours.
Anybody.
Anaweza kutumia mmoja.
Yes.
Just mmoja tu. Hata wewe mwenyewe ushangaa.
Aha. Amen.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Acheni Mungu aitwe Mungu. Amen.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Aha.
Acheni Mungu aitwe Mungu.
Amen.
Haleluya. Hakusema Yakobo nitafute bure. Kamufina apandacho mtu.
Ndicho.
Mwaka utalima eka moja. Hata kama utasema standard ya mbegu na mbolea sawa. Utalima eka moja. Upate mahindi magunia sijui mangapi zaidi ya maajabu maajabu. Yale yataitwa maajabu. Mtaani watasema watu wapanda kweli. Lakini mwanangu ndiye alilima eka moja, amepanda magunia, amevuna magunia 40.
Amen.
Kwani ni ile mikate ya Yesu aliibariki?
Amen.
Why are you comfortable? Kuna vitu vinanila roho mimi. Mfalme wa Ajemi lazima aachilie.
Amen.
If I've been serving God, everybody listen to this.
Hallelujah.
Everybody listen to this.
Amen.
Kule nyuma, are you listening? Mbona ninaona ni kama you are not listening? I can walk to that place. Nasema hivi. Nasema hivi. Mjengo tunajenga.
Amen. Hallelujah.
Na kila usultani wa giza, kila vizuizi vya mapepo, kila maroho katika ulimwengu wa giza, sasa nasimama madhabahu.
Yes. Yes. Yes.
Hey, hey, hey. Achilia, achilia, achilia fedha, achilia fedha, achilia fedha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Mpatie sadaka nzuri ya makofi. Sikia, sikia, kasirika, kasirika, omba, tafuta Mungu, maana si bure.
Hallelujah. Amen. Amen. Yes.
Sikia, sikia.
Aha. Yeah. Yes. Amen.
Juzi, thank you. Juzi nitoa ushuhuda.
Hallelujah.
Natoa ushuhuda kule kwa kati wa mazishi. One of my friends I will not mention, maana niko hapa. When I fasted 40 days, kwa nala kidogo, jioni kidogo, nikiuliza Mungu, hili limetutendekeaje? Mimi nimeoa ndoa takatifu. Kwa naambia vijana hapa, every Friday tulikuwa KAG Christian Center. Pale ndo tulikuwa tukiomba baba.
Amen.
Na Bishop Thomas Tuma Kakala na Mwakesi. Kuna watu baba tuliomba.
Amen.
Ujana wangu wote mimi nimemaliza maombi Gorilla Base.
Amen.
Binti ya wenyewe yule yuko sawa baba. Ameleleka katika familia sawa.
Amen.
Sasa haya ya mtoto kufia tumboni, mambo gani haya? Kafunga siku 40 baba. Mpaka kuwe na vitu ambavyo vikitendeka si vya kawaida vikukasirishe.
Amen.
Mbona wewe uko comfortable tu? You are comfortable. Hata ningekuuliza ni wangapi kwenu kuna nyumba ya bati? Waniambia mko wangapi? Msinyoshe mkono. Naona fikiri ni sawa. Ni wangapi kwenu mmejenga na matofali yenyewe?
Ya kuchoma. Usinyoshe mkono, tulia. Ni wangapi kwenu mna baisikeli? Wacha pikipiki.
Mm.
Usinyoshe mkono. Wewe unafikiri hiyo ni kawaida.
Mm.
Wangapi mna ng'ombe wa kulima hapa? Wangapi mna mbuzi hapa? Reverend, hadi hivyo vitu hungetaja, yaanza kutuvunja moyo.
Mm.
Yaani badala uichukue positive, umeanza kuichukulia negative.
Amen. Mm. Hallelujah.
Basi mwambie huyo Roho Mtakatifu asiseme haya mambo. Wangapi hapa mna kuku na mabata? Mbona vitu vingine wewe havikukasirishi?
Mm-hmm.
Baba mzazi aliyekuzaa hawana shamba, wewe pia huna shamba na umekuwa mtu mzima.
Mm. Mm.
Mimi nakuuliza wewe,
Amen. Amen. Amen.
ardhi ni kitu bora sana, mpaka Abrahamu Mungu anamuonyesha ardhi.
Amen.
Lakini naka challenge Mungu last Sunday niliwaambia, anauliza Mungu, yes, mali umenipa lakini sina mrithi.
Mm. Amen. Mm. Mm.
Hebu soma nani? Soma. So 33 minutes. Soma pale pale. Anaambiwaje sasa?
Tarudia kuanzia mstari wa 6.
Eh? Unarudi Nehemia. Narudi Nehemia daughter. Chapter 2. Hebu ngoje. Utaajiriwa kampuni ngapi ukifutwa? Mbona umezunguka EPZ zote? EPZ, EPZ zote umezunguka. Wewe unaona ni normal. It's not normal.
Amen.
Hebu nikusaidie.
Amen.
Kasirika.
Amen.
Don't be comfortable.
Amen. Yes. Amen.
Kampuni zote za EPZ wewe umezunguka tu. Wenzako wanaajiriwa wanabaki. Wewe unasema unaonewa. Si wewe. Kasirika.
Amen.
Chukua saumu.
Yes.
Tangaza saumu.
Aha.
Nenda dry.
Amen.
Nenda dry.
Yes.
Hata kama watakuinua pale useme njoni mniinue.
Yes. Amen. Mm.
Tena nakupa njia nzuri.
Mm.
Jifunge mshipi hapa.
Amen.
Bwana wa kike bwana, kuna saumu.
Mm. Amen.
Ongea na maumbile mpaka maumbile ya salimu amri na maufe meza.
Yes. Yes. Amen. Mm.
Speak to nature.
Amen. Mm.
Tina.
Mm.
Yes. Akukoroga.
Yes.
Wakati huo si leo.
Mm.
Wakati huo nilikuwa na nguo yangu najifunga hapa.
Mm.
Flat uonge jua.
Mm.
3 days dry napiga na naenda kazini kufanya kazi ya wenyewe and I'm working.
Amen. Mm. Yes. Amen.
Ask my wife.
Amen.
Hiyo mshipi ipo mpaka leo. Wayahudi hungejua waona lile joho walikuwa na mshipi hapa. Wao uliambiwa mshipi ulikuwa wa nini? Ni mavazi. Mavazi ya kawaida. Wacha nisiseme maana watu wananiangalia hapa na wasomi wana shida. Wanapinga hata vitu vile vya rohoni.
Amen.
Basi mkae, sina maneno naye. Amen.
Amen.
Immunity yako iko sawa. Prepare your tomorrow today.
Amen.
I will repeat that one.
Yes.
Prepare your tomorrow today. Speak for your tomorrow today. Speak for your future today. Speak for the future of your children today. Now, when your immunity is,
Amen. Hallelujah.
ongea na ng'ombe, ongea na matofali, ongea na simiti, ongea na vyuma, ongea na mashamba, ongea na viwanja.
Mm. Amen. Amen. Yes. Amen. Aha. Yes.
Shit.
Amen. Hallelujah.
Ongea na mabata na kuku, punda.
Amen. Mm. Yes.
Sema enyi punda njoni hapa, enyi ng'ombe wa giredi njoni hapa, enyi mashamba njoni hapa, hey, hey, enyi maavocado njoni hapa.
Yes. Aha. Yes. Yes.
Alafu kaa ufunuliwe.
Amen.
Way forward.
Amen. Mm.
Take a step ya humble beginning.
Yes.
Uanze kupanga.
Amen. Amen.
Maana yote hayafanye. Fanya vita. Fanya vita vya maombi, fanya vita vya matendo.
Yes. Oh yes.
Mtu Hajasikia kweli hapo? Fanya vita vya maombi alafu fanye vita vya matendo.
Yes. Amen.
That's the formula. Na hakuna shortcut.
Amen. Yo. Amen. Mm. Amen. Kweli.
Kumbe hujasikia?
Amen. Mm.
Tangaza kesho yako leo.
Ile. Amen.
Vijana mko wapi?
Mm.
Vijana mnaniangalia, Mungu awabariki sana nyinyi. Nyinyi ni watu wa maana sana.
Amen.
Nyinyi ni watu wa maana sana.
Amen.
Amen. Watoto wenu nyinyi wana wa kike, ndani ya tumbo zenu za uzazi kuna watoto.
Amen.
Wamelala hapo ndi
Yes.
kirohoni, lakini si kimwili. Amen, yeah.
Amen.
Sasa wewe na mapema unataka useme kwa jina la Yesu. Uje tu hapa. Amen.
Amen.
Sema kwa jina la Yesu. Baba asante. Naombea wanangu.
Amen.
Naombea mtu mwanangu wa kwanza.
Amen. Yes.
Naombea mwanangu wa pili.
Amen.
Naombea mwanangu wa tatu Baba.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Ninanena kwa jina la Yesu.
Yes.
Ninanena kwa jina la Yesu. Roho ya utasa navunja roho ya utasa naikemea.
Yo. Yo.
Yeye atakayenioa ninakataa roho ya utasa ndani yake katika jina la Yesu.
Yes. Amen. Amen.
Miseke kaya la baziko uzimafana la mazinterele bika ya mahano la bazi shambo fana la bali balwazineta ya mahana la babolela sakufa mena nina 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 matatizo sultani za giza mnaoweza kusimama kinyume cha yule atakayenioa.
Amen. Aha.
Kataa kukaa umri mkubwa bila kuona mwanamume akitaa.
Yes.
Bwana ulisema si vyema mwanamume kukaa peke yake, haikupendezi. Wako wapi Baba? Sasa natangaza kwa jina la Yesu, Bwana wavute kijana mmoja umkumbushe kwamba si vyema mwana wa kiume kukaa peke yake.
Aha. Yes. Amen.
Mwelekeze mahali nipo, mwelekeze mahali nipo.
Yes. Yes. Amen.
Naseka.
Yeah. Amen.
Why you are comfortable?
Mm. Mm. Mm.
Oh, you are comfortable.
Mm. Mm.
You are comfortable.
Mm. Mm. Kawaida.
Jana kuja mwenye deni. Hata mimi nimeokoka. Hata mimi nimeokoka. Mara nasumbua wazee wa kanisa, nasumbua kina mama Wanjala. Kwani ni vibaya kuolewa na mtu ambaye hajaokoka alafu umuombee tu, umuombee tu, umuombee tu alafu aokoke? Ukipata ushauri wa ndio unaweza utampata. Alafu wana wa kiume wakigeuka wanakuwa wanyama.
Yo.
Wana wa kiume wakigeuka wanakuwa wanyama.
Aha.
Utafikiri si yule, unakuwa simba.
Eh. Mm.
Nzui mbai.
Mm.
Nzui mbai ni wild dog, ni kamba.
Mm.
Nisikia nzui mbai ni wild dog.
Mm.
Mbwa mwitu mkali. Huwa wanang'atana mahali pana damu kwa mwenzake. Anang'ata hapa, maana wao wanafuata damu.
Mm.
Hawajali kama ni mwenzake, maadamu wameona damu. Mbona huku jiramba hii damu ikatoka? Wewe unacheza na nzui mbai. Anakuwa nzui mbai.
Eh.
Sasa sina nini, si huyu, si nani atakusikiza wewe? Peta kakwisha ingia, cheti kiko.
Mm. Kuishi.
Final, yes. Ongea.
Amen.
Don't be comfortable.
Oh yes.
Don't be comfortable.
Amen.
Wacha kustarehe.
Eh.
Nehemia hakustarehe alipopata habari.
Amen. Mm.
Naomba nimalizie karibu. Huko kwingine sitasoma kwani najifunza kuhubiri. Eti mpaka nimalize hapo, niende mpaka mmalize. Hebu soma sasa umalize wewe binti. Kule kwingine wacha kukae kwa jina la Yesu.
Ikawa katika mwezi wa Nisani mwaka wa 20 wa mfalme Artashasta, na divai imewekwa mbele yake, nikaishika ile divai nikampa mfalme.
Akashika ile divai. Akaishika ile divai, akampa mfalme.
Mm. Amen. Amen.
Endelea kusoma damu.
Nami mpaka sasa sikuwa na huzuni mbele ya mfalme wakati wowote.
Nami kufikia wakati huo Nehemia hajaonekana akiwa mwenye huzuni hata siku moja.
Aha. Mm.
Sikia hicho Kiswahili, hicho Kiswahili kimekuchanganya eh?
Amen.
Tangu hapo
Yes.
Nehemia hajaonekana akiwa na huzuni mbele ya mfalme. Ila siku hiyo alikuwa na huzuni, maana ameuliza habari za waliosalia Yuda, akaelezwa, akachukua saumu akaomba.
Eh. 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 Mm. Amen.
Sasa anaugua.
Mm.
He is not comfortable.
Mm-hmm.
He is not comfortable.
Mm.
Because parents wake wanapata shida, ndugu zake wanapata shida, anaajiriwa akifutwa.
Mm. Mm.
Oh, it's not comfortable. Wanalimia vibarua kwao, kwao hawajaona mahindi, hawajaweka mahindi kwenye store. Yaani sasa Nehemia anaumia. I am applying to today's life.
Oh.
Hawana mbuzi, hawana ng'ombe, hawana kuku, hawana ama pantufi mena, hawana nyumba ya heshima.
Hallelujah.
Ni kajumba watu wanaingia hivi.
Eh.
Kwa nini katika generation ya sasa?
Mm. Mm.
Amekasirika, ana huzuni.
Mm. Amen.
Ila huzuni ya Nehemia ni kwamba malango yamechoma moto na ukuta umebomolewa.
Yes. Mm.
It wasn't supposed to be that way.
Ah.
That's why the man is in sorrow. Kasirika.
Amen. Amen.
Mara nyingine angalia watoto wako, uangalie wanao, uangalie wanao, uangalie wanao.
Mm.
Sema hey, mume wangu njoo hapa.
Mm. Mm.
Hebu tushikane mikono, tuombee hawa watoto wetu.
Mm. Mm.
Unajua mama aliye na undani wa kufahamu na ufahamu wa ndani ndiye atakayesukuma mumewe.
Mm. Yes. Aha.
Mara nyingine don't push men, don't accuse men.
Mm. Mm.
Wewe mama, ingia ndani.
Mm.
Ukiingia ndani, your husband anaona fimbo shetani, atashuka chini.
Yes. Mm. Hallelujah. Mm.
Come here my husband, tushikane mikono. Mara nyingine waite wasimame hapa katikati, washike hivi maduara, pray for them.
Ah. Mm. Mm. Amen.
Chukua anointing oil, anoint them.
Amen.
Amen. Oh yes.
Yes. Amen.
Singojee Reverend au Pastor Benjamin, anoint them.
Amen. Mm.
This is treasure you are receiving. Kasirika.
Mm.
Kwa nini wewe uone life inaenda and then wewe unaona tu yes. Praise the Lord. Amen. Hapana. Mimi nakwambia I fasted 40 days nikiuliza Mungu, hii ni nini?
Amen. Mm.
Mungu hakunijibu.
Eh.
Alinipa maandiko.
Mm.
Hilo ndio lilikuwa jibu.
Amen. Mm.
Mbewe Musyoka. Deuteronomy 29:29. Inasemaje? Weka brackets maana hiyo haiko katika subject, lakini ipo. Maana Roho anakuambia I was not comfortable. I've spent 48 minutes. Almost going to 1 hour now. Aha. Anasemaje? Senior daughter nisomee. Ulikuwa wacha. Soma. Soma.
Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso?
Hapo hapo. Hapo hapo. Pastor Benjamin tusomee.
Mambo ya siri ni ya Bwana, ni ya Bwana Mungu wetu.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu.
Yeah. Mambo yaliyofunuliwa kwetu. Yes. Na watoto wetu ili mnasikia kile nilipewa. Jambo nataka kujua. Kwa nini unataka kujua? Ulikaa ujana wako vizuri na mkeo alikaa ujana vizuri sana. Mimi sina shida na nyinyi. Sina shida na wewe Musyoka Wanzi. Sina shida na Winnie.
Amen. Amen.
Hayo ni yangu, niachieni mimi.
Yes.
Niachieni mimi, hayo ni yako. Yako sirini mwa na mimi nabaki kuwa Mungu we.
Amen.
Ungejikatakata, ungejitoa mguu mmoja au mkono. Lakini leo nashukuru kapewa ndugu, kapewa dada, kapewa ndugu tena, nikapewa dada.
Amen. Amen. Amen.
Mungu akasema nakupa mkwe na wajukuu wawili upande ule.
Amen.
Kaambia baba na beke tulia kidogo Nikapewa mkwe na kajukuu. Haleluya. Sasa nasubiri subiri mwaka huu. Mwaka huu basi nasubiri subiri mwaka huu.
Amen.
Mwaka huu nasubiri subiri. Kwa kusubiri mimi najua.
Amen.
Nina kipawa cha kusubiri.
Amen.
Nina karama ya kusubiri, sina wasiwasi.
Amen. Amen.
Karama, sema, mwambie mwenzako hata wewe pokea karama ya kusubiri. Mwambie ni nzuri. Maana huwa haiharakishi Mungu na ukosei.
Amen.
Lakini sikukaa comfortable. I was not comfortable.
Yes.
Itakuwaje? Mtu niliyetunza ujana, alafu nione jambo hili? Nikaambiwa hata hivyo ni asili haya. Naone. Yeye ilikuwa kali. 40 days, Dr. Win. Na unajua shika sana ulicho nacho, mtu asikupokonye. Nikashika siku, hakuna mtu alinipokonya, nilishika.
Amen.
Najua hawa nao wanajua, niliwaambia huyu ndiye baba alisema, wakesha shika sana ulicho nacho, mtu asikupokonye. Nehemia binti, namaliza hivi.
Basi mfalme akaniambia, mbona umesikitika uso wako,
Mbona umesikitika uso wako mfalme wewe Nehemia?
nawe huna ugonjwa?
Nawe huna ugonjwa Nehemia, lakini mbona umesikitika? Na wewe huna ugonjwa. What is happening Nehemia?
Amen.
Unaona Aisha mamoleza. Unajua Nehemia aliuli?
Anauliza.
Mfalme naye anauli? Mwambie mwenzako uwe mtu wa kuuliza baba.
Anauliza. Amen. Uwe mtu wa kuuliza.
Sio mtu wewe unakaa tu hata hujui status za wenzako.
Amen. Amen. Amen.
Uliza.
Yeah. Amen. Amen.
Kuna dota wangu mwingine hapa nilimuuliza. Sitasema jina, wewe mwenye jina. Sisema mwana. Nikamuuliza una nini dota wewe? Mbona huongei wewe? Na si kawaida yako. Mbona huongei? Senior daughter, I perceived the pain before I heard the cry from her.
Amen. Amen.
Akaniambia, Daddy, moyo wangu umeumia.
Amen.
Umeumizwa na nini? Akanieleza, oh, moyo wangu umeumia. I perceive. Maana Baba Jimmy tukikutana, if it is not well ndani ya moyo wako unaumia, lazima nitajua.
Amen.
Tusidanganyane.
Amen.
Na nitakuwa mimi you as a friend nisikuulize, Baba Jimmy una nini? Si kawaida yako. Ni makosa sana nisikuulize. Eti tuende tu tuchanje mbuga. No. Maliza.
Nini hii
Ni nini hii?
isipokuwa ni huzuni ya moyo?
Isipokuwa ni huzuni ya moyo.
Ndipo nikaogopa sana.
Akaogopa. Maana huyu amefunuliwa.
Amen.
Mfalme amefunuliwa.
Amen.
Aha.
Nikamwambia mfalme, mfalme na aishi milele, kwani uso wangu usiwe wa huzuni, iwapo mji ulio mahali pa makaburi ya baba zangu unakaa ukiwa na milango yake imeteketezwa kwa moto. Ndipo mfalme akaniambia, kuna haja gani unayotaka kuniomba? Basi nikamwomba Mungu wa mbinguni. Nikamwambia mfalme, mfalme akiona vema na ikiwa mimi mtumishi wako nimepata kibali machoni pako, tafadhali unipeleke mpaka Yuda, niuendee mji wa makaburi ya baba zangu nipate kuujenga.
Tosha. Angalia mbele. Mtu wa Mungu. Mungu yuko tayari kukuhudumia. Lakini anahitaji umtafute. Maana hutamtafuta bure.
Yes.
Ondoa mambo ya kustarehe.
Amen.
Mungu anahitaji utenge muda umtafute Mungu.
Amen. Yes.
Atakujibu.
Amen.
Bila shaka atakujibu.
Yes.
Ninakupromise nikiwa kwenye madhabahu. If you seek God, you will see God. Sema amen kubwa. Wacha kulinyamazia, rejelea amen.
Yes. Amen.
Anaulizwa na mfalme, nikufanyie nini?
Yes.
Una ombi gani? Na anajieleza. Wewe hujatafuta Mungu.
Yes.
Hujatafuta Mungu.
Hallelujah.
Ukamwambia, angekwambia sema kitu nitakupa.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Mungu akubariki. Na ukitoka hapa kuanzia leo utatenga muda.
Hallelujah.
Utatenga muda mzuri. Wewe utakuwa mtafutaji wa Mungu wewe. Simama kwa miguu yako miwili. Kwani nilikuwa niendelee Worship. Mpande hapa haraka. Kila